Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kupumzika kwa muda wa siku mbili tatu, tumerudi tena katika darsa yetu ya baada salati al-asri katika yaumiyati au jalasatu Ramadhan al-mubarak. Siku ya leo ningependa tuandamane pamoja nami ndugu zangu Waislamu, twende tukashuhudie hikma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa akialij au akisuluhisha na kutibu matatizo mbalimbali, siku ambayo alianza kugawa vyeo kwa masahaba zake ridwanullahi taala alaihim. Khutba yetu ya leo ni haki juu ya kila Muislamu ajifunze kutoka kwa Mtume, mtu mmoja mmoja, yeyote aliyekuwa na jambo katika mambo aliyopewa na Allah. Inanihusu mimi kama imamu wa msikiti, inakuhusu wewe kama baba wa nyumba, inakuhusu yule kama mlezi, inamhusu mwalimu wa shule katika darasa lake, inamhusu shamba boy shambani kwake, inamhusu waziri katika wizara yake, bali inamhusu rais katika nchi yake. Yani inamgusa kila mmoja na inamwajibikia ajifunze kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an imetuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwa mtume wenu, mtume wa Mwenyezi Mungu, kigezo chema, kilelezo chema, kiigizo chema. Katika aya nyingine, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuleteeni mtume yachukueni, na aliyokukatazeni nayo komekeni nayo. Hapo ndo palipokuwa na saada ad-darain. Na katika hadithi yake mashuhuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa au katika khutba yake ya mwisho ya Hijjatul Wada alisikika akisema, taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, nimekuachieni mambo ambayo mkikamatana nayo hamuwezi kupotea. Kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an na mwendo wangu na sunna zangu. Kwa hiyo in kunta aliman farasulullahi uswatuk, ikiwa we ni mwanachuoni kigezo chako ni Mtume. In kunta mujahidan farasulullahi uswatuk, ikiwa ni mtu mwenye kuisimamia dini na kuipigania, angalia kigezo chako ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kunta tajiran fa uswatuka Muhammad, kama wewe ni mfanyabiashara pia kigezo chako ni Mtume. In kunta muhariban au musaliman, kama uko vitani unapigana vita, au pia kuna agreement fulani katika hudna ya kusimamisha vita au kusababisha amani katika nchi, pia kigezo chako ni Mtume. Mtume alipigana, Mtume alisalim, aliandikiana mikataba ya amani. In kunta aban fa uswatuka Muhammad, ikiwa we ni baba kigezo chako ni Mtume, kwa sababu baba pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na watoto 7. In kunta jaddan fa uswatuka Muhammad, kama si baba tu ni babu, hata Mtume alikuwa babu, basi kigezo chako ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kunta dha zawjatin wahida fa uswatuka Muhammad, kama una mke mmoja tu nyumbani, Kigezo chako pia ni Mtume. Aliishi na mke mmoja kwa muda wa miaka 25. Angalia vizuri aliishi vipi Rasulullah. Na kiwa pia una mke zaidi ya mmoja, fa uswatuka Muhammad, pia kigezo chako ni Mtume. Alikuwa nao, alikufa akiwaacha 9 wanamkalia eda. Kwa hiyo hakuna katika maisha ya mtu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyapitia. In kunta ghaniyan fa uswatuka Muhammad, ukiwa tajiri una mali nyingi, pia kigezo chako ni Mtume. Iliwahi kupita katika maisha ya Mtume, anamwambia mtu mmoja, chukua hichi, kila kitu ni chako, katika makabila miongoni mwa makabila ya Makka. Akamwambia ni changu hichi ya Rasulullah? Naambia naam. Kundi la mbuzi, kundi la kondoo, ameondoka nalo, amerudi mpaka kwa watu wake, anaambia ya qaumi taalau ila Muhammadin wa aslimu, njoni twendeni kwa Muhammad, nendeni mkatoe shahada mbele ya Muhammad. Falaqad ataitu min indi rajulin yu'ti ataa man la yakhsha alfaqr, nimetoka kwa mtu ambaye anatoa wala haogopi kufukarika. Kwa hiyo ukiwa tajiri, fa uswatuka Muhammad, hata ukiwa maskini kigezo chako ni Mtume Muhammad. Ilifika pahala amefunga mawe katika tumbo lake, inapita miezi mitatu bila ya kupikwa kitu katika nyumba ya Mtume, wanaftari au wanakula maji na tende. Sasa utapita wapi wewe isiwe kigezo chako ni Mtume Muhammad? Kwa ajili hiyo tukasema leo tunakwenda kujifunza tena kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuchukue ibar shatta. Rasulullahi yuwazzi'u nayashin. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa nishani mbalimbali, kama vile jeshi anavyovishwa cheo, pete zile, anapanda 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 rutba. Bwana Mtume hapa anagawa vyeo na anamuweka kila mmoja pahala pake. Anatufundisha sisi ulimwengu ambao leo umepoteza dira, ulimwengu tuliokuwa nao, fi amasi alhajati ila an nataallama minhu. Kama kuna watu leo wanahitajika kusuluhisha hali zao, kuna watu leo wana haja ya kusoma kutoka kwa Mtume. Hakuna watu kama sisi wa zama hizi, ulimwengu mzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu wamemjua Muhammad. Michael Hart ametunga kitabu kilichoitwa Miatul Awail, yani the most influential persons in the world, yani watu waliokuwa maarufu mno katika hii dunia. Akaandika watu 100 katika kitabu chake, akawaandika watu 100 waliokuwa maarufu mno katika hii dunia. Nambari moja aliyekuwa katika list anawaongoza wengine, akamweka Muhammad ibn Abdullah, mtume wa Waislamu. Angalia mtunzi wa kitabu anaitwaje? Michael, sio Ali wala Abdallah wala Asma wala Khadija, Michael Hart akamweka, anasema huyu bwana mkubwa huyu ndiye aliyepaswa kuja darajatul ula, the most influential person in the world, mtu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa na umma mkubwa nyuma yake, na ameweza kuwamiliki watu katika ulimwengu mpaka leo anatajika. Anasema mwenyewe, my choice, ili chaguo langu mimi kumfanya Muhammad ana lead the list of these people, chaguo langu hili may surprise some leaders. Watu viongozi mbalimbali katika nchi Marekani, Ulaya, wanaweza wakashangaa sana. Kwa nini washangaa? Liannani ja'altuhu ala ra'si alqaima, kwa sababu nimemfanya nambari moja Muhammad. Mbona sikumtafuta Mkristo mwenzangu nikamweka? Maanake kama yeye Michael angemtafuta Michael mwenzake akamweka, au akamtafuta Nabii Isa ambaye wanamwamini wa Kristo akamweka, au Nabii Musa akaja ndo nambari moja. Lakini kwa nini amemweka Muhammad ibn Abdullah? Na akasema najua jambo hili litawashtua wengi, will surprise you and will be questioned, na litakuwa ni mahala pa kuulizana sana na mjadala mkubwa utakuwepo. Liannani wadatu, kwa nini nimemweka kwanza? Lakini anasema hakuna mtu katika ulimwengu ambaye aliweza kuwa mwenye kufaulu na mtu ambaye alikuwa sawa kabisa katika mambo yote mawili, both religious and secular level, aliyefaulu hakuna kama Muhammad ibn Abdullah katika mambo ya dunia na mambo ya dini. Si mambo ya idara, si mambo ya siasa, si mambo ya dini. Muhammad alikuwa katika high level ambayo hakuna yeyote aliyewahi kumfikia. Huyo ni Michael Hart. Au wenzetu wamemsoma vizuri na wakamjua Mtume Muhammad. Sasa anagawa Bwana Mtume na anaweka kila jambo pahala pake. Viongozi wote katika ulimwengu wasome kutoka kwake. Yule mwingine akiitwa George Bernard Shaw akasema, lau kana Muhammadun hayyan, angelikuwepo leo Muhammad hai, bainana fi hadhihi al-ayyam, katika masiku haya yuko pamoja nasi, la halla mashakil alalami kullaha, angeyatatua matatizo ya ulimwengu mzima. George Bernard Shaw ni mwingine kutoka Scotland au kutoka Ireland, mwandishi. Hao hao kina Michael na kina George wanaufahamu utendakazi na cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanasema hivi? Wameona nini? Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyoko katika Sunan Ibn Majah, arhamu ummati bi ummati Abu Bakr as-Siddiq, katika umma wangu aliyekuwa na huruma sana kuwahurumia umma wangu ni Abu Bakr as-Siddiq. Arhamu ummati bi ummati Abu Bakr as-Siddiq. Wa ashadduhum fi dinillah, na yule aliyekuwa mkali katika dini ya Mwenyezi Mungu Umar ibn al-Khattab. Tizama pete hizo zinagawa. Wa asdaquhum hayaan, na mwenye haya ya kweli kabisa, tabia ya haya ya kweli kabisa katika dini Uthman ibn Affan. Wa aqdahum Ali ibn Abi Talib, na jaji mkuu aliyekuwa qadhi al-qudah, mahakama yake ina heshima kubwa, akihukumu kwa uadilifu na ilmu ya hali ya juu, Ali ibn Abi Talib. Wa a'lamuhum bikitabillah, aqra'uhum bikitabillah, aqra'uhum, msomi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Ubay ibn Ka'b, ni sahaba Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhum. Wa a'lamuhum bilhalali walharam, na anayejua sana halali ipi na haram ipi, Muadh ibn Jabal, ni sahaba Muadh ibn Jabal. Ala, jueni, inna likulli qaumin amina, inna likulli ummatin amina, umma wowote una muaminifu wao. Wa aminu hadhihi lummati Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, na muaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hii hadithi ina maana kubwa sana. Hapa Mtume anataka kumweka kila mtu pahala pake, hampi huyu cheo ambacho hakustahiki, hampi kazi asiyoiweza. Sasa hivi ukiniondoa hapa kwenye mimbari, ukiniambia mimi ndo niwe mpiga picha, utakuwa hakuna sauti, hakuna picha, wala hakuna haitaonekana kwamba hii ni kazi ya mtu mweledi.
Kwa sababu hii ndio siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana ninachotaka kusema ndugu zangu. Mtume alipokaa shura na Waislamu akawaambia, tushakimiwa, tushafaradhishwa sala tusali, lakini ni kitu gani kitatuita katika sala? Waislamu walijadiliana sana, waliosema kengele, wengine wakapinga wakasema tutajifananisha na Manasara, wapiga kengele kanisani wanaitana hapo kabla ya adhana. Wengine wakasema tuweke honi, wakasema sisi tutakuwa kama Mayahudi. Wengine wakasema basi tutafute kuni nyingi kila wakati wa sala, ukifika tuwashe moto mkubwa, kila aliye mbali atajua wakati wa sala umefika. Wakasema tutajifananisha na Majusi wenye kuabudu moto. Watu wakaondoka pale, hawakupata muwafaka, wakenda zao. Sahaba mmoja usiku akaota, ndani ya ndoto amemwona mtu anauza kengele. Akamwambia, bwana, hii kengele mimi nina haja nayo, niuzie. Ndani ya ndoto akamuuliza muuza kengele yule aliyekamata kengele, unaitaka ya nini? Akamwambia, tunataka tuitumie katika wakati wa sala unapofika, tuitane katika sala. Yule aliyebeba kengele akamwambia, awala adulluka ala khairin min dhak, sikujulishi jambo bora kuliko hilo la kupiga kengele? Akamwambia, nijulishe. Akamwambia, mkifika wakati wa sala sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Akazindukana, akasema hii ndoto hii lazima nikamwambie Bwana Mtume. Na unajua ukishaamka ukipata solution haraka haraka unataka kwenda kutatua tatizo. Kuna bwana mmoja wakati anadarsisha alinyanyua mwanafunzi mmoja mkono katika sura, alikuwa anasomesha Suratul Rahman, yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n, wanamuuliza wa mbinguni na ardhini, kila siku yeye yuko katika kazi, yuko katika mambo. Akamuuliza, ma sha'nu rabbika al'an, kama kila siku, kila saa, kila wakati yuko katika mambo, sasa hivi ana mambo gani anafanya? Yule bwana akafikiri, hakupata jibu. Akarudi nyumbani, darasa ikafungwa. Kama hujui basi funga vitabu uende. Siku ya pili akarudi akasomesha. Akifika pale pale, mashanu rabbika la, Mungu wako leo anafanya nini? Yule bwana hakujua, akamwambia basi funga vitabu nenda. Wanasema waliosimulia habari hii, usiku mmoja bwana akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi, akamwambia yule mtu akija kikuuliza tena, mashanu rabbika al'an, mwambie qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayr innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighayri hisab. Mwambie kazi ndio hiyo. Anaua, anahuisha, analeta usiku, anaondoa usiku, analeta mchana, anaondoa mchana, anamnyanyua mtu, anamdondosha, anampa huyu cheo, anamnyang'anya huyu. Hiyo ndo kazi. Nani anaifanya hiyo? Hiyo ndo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinginezo msizozijua. Avumisha upepo, analeta hiki, huku kuna gharka, kule kuna nini. Hiyo ndo kazi ya Allah. Yule bwana alitamani wakati wa darsa ufike tena aje yule muulizaji, chapata jibu. Ndo hali iliyomkuta aliyeota ndoto hii, anatamani akamkute Mtume amweleze. Kufika kwenye darsa, yule bwana akasoma with confidence, akaisoma aya yasalu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. Kauliza ma sha'nu rabbika al'an, anafanya nini sasa Mola wangu? Akamwambia tulia, tulia, jibu nalo. Anahuisha, anafisha, ananyanyua, anaweka chini, anadondosha.
Yule akasema laisa hadha min kisik. Kis kwa Kiarabu sio busu, maana yake mfuko. Sikia kis, mfuko. Akamwambia hayo hayatoki mfukoni mwako. Na laisa hadha min kisik, haya hayatoki mfukoni mwako wewe. Lazima yupo mtu alikuja kukubutua habari hizo. Naam, ala kulli hali, yule bwana akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, laqad raaitu lailata rajulan yabi'u annaqus, kengele. Nimemwona usiku mtu anauza kengele, ndipo muuliza aniuzie. Aliniuliza kwa nini unataka kengele? Nikamwambia tunataka tuitane katika sala. Akaniambia awala adulluka ala ma huwa khair min dhalik, nikwambie jambo zuri kuliko hilo. Akaniambia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Mtume akasema innaha la ru'ya haq, hii ndoto ni ya haki, hii ndoto ni ya haki, hili ndilo tutakalotumia katika sala zetu. Lakini angalia Bwana Mtume alivyokuwa ni mtu wa kumweka mtu afaaye pahala pafaapo, rajulul munasib fi lmakani lmunasab, right person for the right place, mtu afaaye pahala pafaapo. Alafu jiulize wewe uliokuwa una msikiti wako, je, umemweka mtu afaaye pahala pafaapo? Jiulize wewe uliokuwa na wizara yako, umemweka mtu afaaye pahala pafaapo? Jiulize wewe unayeongoza nchi yako, umemweka right person for the right place? Jiulize wewe mfanyi biashara, jiulize wewe mtaalamu wa mambo fulani unayetegemewa, msimamizi wa shule fulani, msimamizi wa chuo fulani, msimamizi wa zahanati, wa hospitali fulani. Haya maswali yote haya yanatuhusu. Msimamizi wa shamba fulani, msimamizi wa kampuni fulani au kiwanda fulani. Alafu jiulize nafsi yako, ahadha rajulu munasab fi makani munasib, huyu niliyemweka mimi nikampeleka pahala fulani, je, ndiye mtu afaaye pahala pafaapo? Alifanya nini Mtume alipoambiwa hii ndoto nimeiona mimi? Sema innaha la ruya haq, hii ni ndoto ya kweli. Faqum, simama. Akamwambia nenda kaadhini. Alimha Bilalan, mfundishe yule pale, yule pale mtu yule anaitwa Bilal. Liannahu, kwa sababu ten comparison, liannahu, kwa sababu huyu Bilal anda minka sautan, sauti yake ni tamu, sauti yake ni kali, sauti yake ni nzuri kuliko yako. He is the right person for the particular place. Huyu ndo mtu afaaye pale. Hii siasa hii imesahauliwa katika maisha ya watu. Aote mwingine alichokiota iwe cheo cha mtu mwingine, na bila hivyo kutaharibika. Unaweza ukaja nayo wewe fikra tunaitaka ni nzuri sana, lakini wewe ulokuja na fikra hupaswi kuwa kiongozi wa fikra ile, na wewe lazima ukubali. Sio bwana rai nimekupeni mimi alafu cheo mmempa mtu mwingine. Mbona asiote yeye Bilal basi? Kuota niote mimi alafu kazi tena, alafu maanake mtu huyu atapata fadhila, atatajika huyu katika sira, ataitwa nani? Muadhinu Rasulillah, muadhini wa Mtume. Kisha Mtume anawasifu waadhini, anasema atwalu nnasi unuqan yauma alqiyama, watu watakaoona kuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama. Waadhini wasije wakaogopa, nasikia shingo ndefu wasikii kama ya tiga. Sasa kuanzia leo mi basi kuadhini. Siogope. Maana ya shingo ndefu hapa sio shingo ndefu kwamba mwili kwa kichwa kiko kule kama vile jirafa, hapana. Maana yake utakuwa unaona pahala ambapo watu wengine hawaoni, ndio maana ya shingo ndefu. Maana yake utakuwa na cheo kikubwa, utakuwa na fadhila. Sisi tunatafuta kuona pahala, wewe unaona moja kwa moja. Maana yake utakuwa mbora, utakuwa na fadhila, utakuwa na cheo. Kwa sababu gani? Ulikuwa muadhin. Wewe unafanya mchezo kazi ya amani. Sikiliza Allah sema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri kuliko mwenye kuita watu kwa Allah? Iwe daia, iwe muadhin, iwe mtu yoyote ambaye anaita watu kwa Allah, huyo ndio mwenye kauli nzuri. Bilali amepata cheo katika Uislamu kwa sababu ya kazi hii, mpaka alipokufa Mtume amezoea ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anamwona huyo Mtume anaingia, anafungua pazia yake, maana chumba chake pale pale msikitini, huyo anaingia. Siku alipokufa hakuweza Bilal kukamilisha adhan. Akifika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, amepoteza fahamu, anaanguka, anadondoka, jinsi yalivyokuwa makubwa mapenzi yake. Kama we unadondoka unazimia kwa sababu msanii fulani kafa, na ndio alikuwa msanii wako, maana mtu ambaye wewe hulali kama hujamsikiliza. Mwenzako Bilali alikuwa anadondoka kwa sababu ya Mtume Muhammad, anadondoka chini, akasema siwezi tena kuishi Madina baada ya Mtume kuondoka, mimi naona kiza tu. Akaenda zake Syria, ameishi Syria huko mpaka watu wa Madina wamempelekea salamu. Bilali, ina maana ndio unatunyima kutusikilizisha adhan? Kwani ulikuwa unamuadhinia Mtume tu? Sisi hatufai kusikia adhan. Tumeimisi sauti yako Bilal, njoo angalau uje utupe adhan tu alafu urudi zako Damashq. Kwani si kila mtu anaweza kuadhini? Lakini mbona wanaitaka adhana ya Bilal? Allah, kwa sababu wanasema almakanu bilmakin, pahala huwa panatukuka kwa sababu ya yule alokuwepo, sio kila mtu panapata. Fulani ofisini yupo, hayupo, lakini yupo badala yake. Hanifai huyo bwana, yuko live, nitasubiri hata miezi 8, lakini mpaka arudi fulani. Almakanu bilmakin, kazi ile inawezekana anaifanya yule, lakini mpaka umuone yule. Bilali akakubali siku hiyo, akaja zake Madina, watu wakafurahi, wakamwona Bilali. Wakati wa sala ukafika, akaanza kuadhin, Allahu akbar, Allahu akbar, sauti nzuri. Tunaadhini polepole, watu wasije kafikiria magharibi tayari. Nasikia kuna mtu mmoja katika siku ya saumu ya mwanzo aliulizwa kama kuna kitu kizuri hasa unakitamani kwa siku ya leo, unatamani nini? Akasema natamani kusikia adhana ya salatul maghrib saa 6 hapo. Watu wakaona saumu kali. Sasa tusije tukatoa sauti kubwa huko, akasema tayari. Naam, Bilal ibn Rabah ameingia Bilal, tupe adhan. Bilal kaingia katika adhan, kapiga adhan, watu wakakumbuka uwepo wake Bwana Mtume. Wengine walifikiri Mtume kafufuka, maana wanaiunganisha ile adhana ya Bilal na kuwepo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kuna baadhi ya matukio yanapotokea unamkumbuka mtu, unamkumbuka fulani, yani tukio hili na fulani, tukio hili na fulani, ni kama baba mmoja. Sasa adhana hii na Mtume kama kwamba yuko, watu walijaa siku hiyo msikitini kwa adhana. Adhana tu inaweza ikawasababisha watu wakajaa msikitini, hata wasiosali wakaja kusali. Ndio maana naambia watu wa adhana wawe na sauti nzuri, sio alimradi tu kumeadhiniwa. Wazee wetu walitulia kisa, wanasema yupo mzungu fulani alisilimu kwa adhana tu. Alisema aliingia siku moja katika mji akasikia adhana inatolewa mfululizo, zile adhana zenyewe. Oh, kauliza hiyo nini? Kaambia Waislamu wakiitana kusali hivyo ndivyo wanavyoitana. Great. Ni Waislamu mambo yenu bwana, super kabisa. Mnaitana katika ibada sauti safi kama. Baada ya muda kama sekunde chache kukatokea adhana nyingine, sauti mbovu. Sasa na hiyo nasema hiyo, kama kumekufa mtu watu wanaitwa kazi. Yaani maneno nasema mbona maneno yanafanana, maana yake ndio Allahu Akbar ndio ile ile. Anasema sasa hivi kumekufa mtu kwa kuna msiba, watu wanaitwa wakazike. Sema Waislamu bwana, mmenimaliza, ashhadu an la ilaha illa.
Mweke mnaitana katika jambo zuri kwa sauti nzuri, na jambo la huzuni sauti inayoafikiana na maneno. Kila kitu pahala pake. Kwa hiyo msije mkamtafuta muadhini bora muadhini tu yoyote. Alhasil ni mkikosa ndio hiyo, idha fuqida almalihu falqabihu malihu, na ili kikosekana zuri lile baya huwa zuri. Kikosekana zuri hata baya huwa ndo zuri, for the particular moment huwa ndo zuri. Ndio mshairi mmoja wa Kiswahili wa hapa Unguja, sijui yule alisema, kizuri kibaya chako Mola alichokujalia, ukitamani vya wenzako mwisho utanunuliwa. Mambo makubwa hayo. Kizuri kibaya chako Mola alokujalia, ukitamani vya wenzako mwisho utanunuliwa. Sijui utauzwa au utanunuliwa, sijui, lakini kitu ambacho ni kizuri kipo. Naam, basi adhini muadhini mzuri, wasije watu wengine wakafikiria kafa imamu wa msikiti nini, lakini kumbe ni adhana. Hii ni sura, ni sira na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, kumpa kila mtu kazi yake, kumweka kila mtu pahala pake, na mtu ajifahamu, ajijue kwamba mimi sifai pahala fulani, mtu ajue hilo. Rahimallahu rajulan arafa qadrahu wa waqafa inda, Mungu anamrehemu na kumpenda mtu ambaye amejua cheo chake na akasimama katika mpaka wake. Akiambiwa njoo tupe adhana, anasema mie bwana siye, njoo tuswalishe saa, mie siye, njoo tusomeshe, njoo pige picha, hapana. Sasa unajijua kwamba mimi siye, sio alimradi wewe ufanye tutendeni hivyo hivyo, hapana. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo akipewa mtu ambaye si mwenyewe, subirini kuharibika. Na ndo wakati huu leo Bwana Mtume anasema la yatiyanna zamanun ala nnas sanawatun khaddaatun, zitakuja siku zenye hadaa, yatakuja miaka yenye kuhadaa. Yusaddaqu fihi alkadhib wa yukadhabu fihi sadiq, itakuja wakati mkweli ataonekana muongo na muongo ataonekana mkweli. Upo wakati huo? Haupo? Yule mkweli anaonekana muongo na yule muongo anaonekana mkweli, kwa sababu muongo huwa anapenda sana kupamba pamba ule uongo wake na fitna juu na majungu, mpaka anaonekana huyu kweli. Mara nyingine analia pahala wala hapa husikiani na mambo ya kulia. Ukifikiria unalia nini? Mimi muamini tu kama ni mkweli. Ataaminiwa muongo na atakadhibishwa mkweli. Kwa sababu hii ya mambo ya hiki unampa huyu na yule unampa hiki, na huyu hakufaa kupata kile, wala yule hakustahiki kuwekwa pale. Umekosa zile hisabu za Mtume kumweka kila mtu pahala pake. Mtume anasema anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao, mpe mtu cheo chake. Na ndio maana ukakuta wakati zikigawiwa wizara na Mheshimiwa Rais anatizama huyu mtu amesomea journalism, atamfanya ni waziri al-i'lam, Minister for Information, kwa sababu ni mtu aliokuwa na khibra katika mambo ya journalism. Yeye mwenyewe alikuwa journalist labda, au yeye mwenyewe amepitia mambo hayo, kwa hiyo ni khabirun bih, ni ahlul lah. Sio mtu kazi yake kukata watu miguu operation, wewe unampa kazi nyingine. Ndio maana utasikia daktari kaukata mguu wala haukuwa unaumwa, kauacha uliokuwa unaumwa ule mzima ndio umekatwa. Kwa sababu gani? Unatakiwa makini. Hapewi tu mtu ambaye aendesha gari dereva, Hakusomea udereva, hajui alama za barabarani zinasomwaje, akapewa tu. Utaua watu. Yoyote tu aende hospitali akawe daktari, watu watakufa. Yoyote tu apewe kazi yoyote tu, hapana. Anzilu nnasa manazila, ndio Mtume anasema yusaddaqu alkadhib, yusaddaqu alkadhib wa yukadhabu sadiq. Muongo ataaminiwa, ataonekana mkweli, na mkweli ataonekana muongo. Wa yu'tamanu alkhain wa yukhawwanu as-sadiq al-amin. Zitakuja zama pia yule mhaini yule ndiye atakayeaminiwa, na yule mwaminifu ataitwa mhaini. Itakuja wakati huo yukhawwanu as-sadiqu al-amin, yukhawwanu al-amin, mwaminiwa mwaminifu ataonekana ni mtu wa khiana, mbaya, mwovu, traitor, hafai, haini. Na yule mhaini wa kweli ataachwa, yule ndo atapigiwa kofi, ataambiwa mwaminifu, ataambiwa ndo hero, ataambiwa kadha, ataambiwa kadha. Mambo yanabadilishwa vice versa dunia hii. Subhanallah, watu wanafika katika level ya hali ya juu kiujanja ujanja tu. Ukiuliza kafikaje huyu mtu, kumbe kuna mtu alikuwa akimpenyeza penyeza mpaka amefika pale, bila ya kuchelea hatari ambayo atakwenda kuisababisha kule mbele ya safari, kama ni daktari au ni dereva au ni mtu yoyote mwingine katika masala ya ama ambayo yanatisha. La, kwa sababu umeona cheo tu, umeona maslahi tu, sababu ni jamaa yangu huyu, basi unafadhilisha kazi ile umpe jamaa yako hata kama haiwezi, na umnyime mtu mwingine kwa sababu si jamaa yako, hata kama ni professional katika ile. Ndio zama hizi anazozungumzia Mtume, na ndio mafunzo yale tunayoyapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yukhawwanu al-amin wa yu'tamanu al-kha'in, ataaminiwa mhaini na ataonekana mwenye khiana mkweli. Kisha anasema wayantiqu ruwaibidatu, na zama hizo zitakazokuja wataongea watu arruwaibidha, waliokuwa wanaitwa ruwaibidha. Wakauliza akina nani ruwaibidha? Akasema arrajulu tafih, mtu mpuzi, mpumbavu. Tafih, mtu si chochote si lolote, alikuwa hana nyenzo wala si ahlul lilkalam, si mtu, si right person wa kuzungumzia lile. Vile vile anasema atafih huna, anasema arrajulu safih, mtu mpumbavu au safih, mpumbavu, asiyekuwa na akili, asiyekuwa na elimu, aliyekuwa mukhaffaf, aliyekuwa hana menzo na tuzi za kufanya vile. Arrajulu safih alladhi yatakallamu anil amma au fi amri al-amma, mtu ambaye atazungumza kwa niaba ya watu wengi, sauti yao ni yeye, asababishe damu kumwagika, sababu alipata nafasi ya kuongea na akasikilizwa na watu wengi, watu wakamsikiliza. Subhanallah, haya ndiyo leo yanayotokea ndugu zangu katika ulimwengu. Chunguzeni pahala panapomwagika damu, huwa ni kauli tu za watu. Watu wanapochinjwa kama kuku, huwa ni kauli tu za watu wamejitangazia. Pahala ambapo hakuna amani, kumekuwa na fujo, ni kauli tu za watu, ni mtu fulani tu alisema, kwa sababu watu maskini wanawasikiliza viongozi, wanawasikiliza watu ambao wanawaamini, wako pale wanakusikiliza wewe. Sasa ole wako wewe, ndio utakayewapeleka kuzuri au kubaya. Sasa ukiwa na akili ni wewe, ukiwa huna akili ni wewe. Ndio maana Muawiya ibn Abi Sufyan alipata barua kutoka kwa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair kahamaki, maana barua ilikuwa shadida lahja. Abdullah bin Zubair alikuwa na shamba, Ili shamba lilikuwa lina mpaka, limepakana na shamba la Muawiya ibn Abi Sufyan. Ukumbuke Muawiya ni amiri, ni kiongozi kule Sham, Syria, na anajeshi na watu. Abdullah ibn Zubair yuko zake Makka, yuko Madina, anaishi huko, lakini hana cheo chochote, lakini Waislamu wanampa heshima kubwa kwa sababu ni mmoja katika watu waliotaka kupewa khilafa au walikuwa nayo hasa kwa muda mchache kabla ya kuuawa na Hajjaj ibn Yusuf. Siku hiyo Abdullah ibn Zubair kaandika barua kwa Muawiya. Sikiliza barua sasa. Nakwambia Muawiya, min Abdullah Zubair ibn al-Awwam. Hii inatoka kwa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Nakwambia hivi Muawiya, watoe wale mbwa wako katika shamba langu. Alikuwa na watumishi wake wanaingia pale wanatoka. Uje uwatoe wa mbwa wako katika shamba langu, na kama hutowatoa kitakachotokea chochote tusilaumiane. Oh. Muawiya alipoisoma akamwita mwanawe anaitwa Yazid. Yazid, hii barua inatoka kwa Abdullah ibn Zubair. Anasema nikawatoe mbwa wangu katika shamba lake, maana wamekithiri kuingia na kutoka. Sasa tufanye nini? Akamwambia, baba, unashindwa nini? Mwambie tunakuletea jeshi. Mtu wa mwanzo atakuwa Makka, mtu wa mwisho yuko Sham. Hilo jeshi namna lilivyokuwa kubwa, wa mwanzo yuko Makka, kishafika wa mwisho bado anaondoka wapi? Syria. Usituchezee. Umeona hapo? Huyu ni mtoto wa kiongozi, anamuadvise baba yake ambaye ni kiongozi. Alipomuita kumshauri, anaambia usipate tabu baba, we ni mtu unasikilizwa, ni kiongozi, mwambie tunakuletea jeshi la qibala laka biha awwaluhum fi Makka akhiruhum fi Sham. Akaambia hapana, wewe hujui siasa, ngoja nikufundishe siasa. Lete barua, lete karatasi. Kaandika min Muawiya ibn Abi Sufyan ila akhi al-aziz Abdullah ibn Zubair ibn sahabi al-jalil Zubair ibn al-Awwam. Anamsifu mtoto wa sahaba Abdullah ibn Zubair, yeye mwenyewe ni sahaba, babake ni sahaba, mamake ni sahaba, Asma babu yake ni sahaba, Abu Bakr Siddiq ndo babu yake upande wa nani? Wa mama. Babake babu yake ni sahaba Abu Quhafa, babake Abu Bakar pia ni sahaba, alisilimu. Anamsifu akamwambia, wewe ni bora kuliko mimi. Mimi babangu Abu Sufyan, Abu Sufyan unamjua, alisilimu, Islamu wake ni mutaakhir katika siku ya fathi Makka. Wala familia yangu mimi na yako ukizieka katika kupambana, familia yako iko juu sana. Basi mimi nakuomba kwa hisani yako, hilo shamba na watumishi wote waliokuwa wapo shambani, hilo lilokuwa langu mimi, kuanzia leo itakuwa milki yako wewe, ichukue. Angalieni siasa jamani. Kama kuna watu wanaamini siasa, waisome siasa kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barua ilikuwa kali, sema na mbwa wako tena uje uwatoe katika shamba langu. Mbwa sio mbwa kweli, ni wale watumishi, wale watumishi wanaoingia wanatoka, wanaingia wakati wote, mwenyewe hapendi shamba na kila wakikatazwa hawasikii. Karudisha majibu, akasema shamba langu na watumishi wangu kuanzia leo limeondoka katika milki yangu mimi Muawiya, ni milki yako wewe Abdullah ibn Zubair, lifanye unavyotaka. Mambo yamekwisha. Akapelekewa barua, akifungua akasema, Abdullah ibn Zubair, nimekosea, naomba samahani ndugu yangu. Hasira na shetani alivyokuwa mbaya, kungesimama vita hapa kati ya ndovu wawili hapa, Muawiya na Abdullah ibn Zubair, kila mmoja na wafuasi wake. Kusimama vita hapa ingekuwa ni vita vyenye kuua kila mtu katika wakati ule, lakini alivizima katika njia ya kidiplomasia.
Lakini angemsikiliza yule mwanawe alomwambia unda jeshi, ingekuwaje mambo? Angeunda jeshi na yule angeunda jeshi la kwake, alafu mapambano sasa baada. Sasa mtu alokuwa kiongozi sio tu anachokuja kuambiwa ni kweli, lakini wale hawatuwezi, wametutukana, wametupiga. Kama kuna njia nzuri ya kusuluhisha, kwa nini msifuate hiyo? Kwa nini ubabe? Kwa nini? Kwa sababu hawakumsoma Bwana Mtume Muhammad na sahaba zake ridwanullahi taala alayhi. Mtume siasa yake hii na alikuwa akialij masala mbalimbali, sio hayo tu. Mtizame Bibi Safia anapita, Safia mkewe Mtume Myahudi yule, anapita kwa shoga zake au wenzake wake wenzake kina Aisha, wale wanamuonea wivu, kwa sababu kwanza Safia alikuwa mzuri sana. Bibi Safia alikuwa mzuri sana. Mwanamke akiwa mzuri, wanawake wenzake pia huwa wanamuonea wivu na choyo. Basi kina Aisha radhiallahu anha na wenzake wakimwona kina Hafsa wakimwonea wivu, na hii ni kawaida ya wake wenza. Basi ilitoka neno siku moja wakamwambia, ya Yahudiya bintu Yahudi, Myahudi we mwana wa Wayahudi. Maneno ya kiwivu hayo yanatokea. Myahudi mwana wa Wayahudi, wanamwambia nani? Safia radhiallahu anha. Bibi Safia akalia, akalia, wananiita Myahudi wakati mimi nimesilimu, yani kawa wananinasibisha katika Uyahudi wakati mimi ni Muislamu, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaingia na muona mkewe analia, Bibi Safia, unalia nini mke wangu? Na hiyo ndio sifa ya mwanamume. Ukiingia ukimwona analia muulize. Sasa saa nyingine anataka tu aone utataharaka. Kuna watu wanaingia na wanawake zao wanalia, wanaambia lia mpaka mwisho utayaramba. Mimi niambie tu chakula kiko wapi, unaendelea kulia. Haifai, haifai. Na mshike bega kidogo, mpapase papase nywele, mwambie unalia kitu gani. Bibi Aisha amemwambia ya Yahudiya bintu Yahudiya. Bwana Mtume anamuuliza mayo kiki ya Safia, unalia nini Safia? Akaambia wake zako wa Rasulullah wameniita Yahudiya bintu Yahudiya. Angalia, angalia falsafa. Ndio maana nikasema ukiwa una wake zaidi ya mmoja, kigezo chako ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi wanamke zaidi ya mmoja hapa? Nyanyua mkono, usiogope, hatuendi kusema. Wengine ni siri. Mashaallah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikiliza Safia, sikiliza. Siku ya pili wakikwambia Yahudia bintu Yahudi, waambie lakinna abi Musa wa ammi Harun wa zawji Muhammad ibn Abdullah. Mnaniambia Yahudi, lakini babangu ni Musa, Nabii Musa yani, ammi yangu ni Harun, Harun ibn Imran, mume wangu ni Muhammad ibn Abdullah. Niangalieni nilivyopata daraja, babangu ni mtume, ami yangu ni mtume, mume wangu ni mtume. Yani anasema babangu ni Musa, kutokana na kwamba Mayahudi wananasibishwa huko, ndio babangu ni Musa, ami yangu ni Harun, mume wangu ni Muhammad. Waambie hivyo, sikubali. Mtume anamfundisha mkewe namna ya kujibu, lakini jibu sio la uchokozi wala ugomvi, wala hakuchukua hatua yoyote, kama mfundishe jibu. Siku ya pili walipomwona wakamwambia Yahudia, akasema lakinna abi Musa wa ammi Harun wa zawji Muhammad. Mimi Yahudi, lakini babangu ni Musa, ami yangu ni Harun na mume wangu ni Muhammad. Wanakuona leo katujibu jibu zito, jibu zito. Hata Bibi Fatima, maana Bibi Fatima Bibi Aisha ilikuwa umri haupishani sana. Fatima mtoto wa Mtume na Aisha mke wa Mtume. Bibi Aisha alikuwa akimwambia sana Bibi Fatima kwamba mimi nimeolewa na babako nikiwa bikra wa pekee. Hata mamako alikuwa kishaolewa alipoolewa na Mtume na waume wawili. Na hii ilikuwa ni fahari yake Bibi Aisha pahala popote. Nasema nimewashinda wote wake zake Mtume kwa mambo kadhaa.
Miongoni mwa hayo mambo, lam yatazawwaj bikran ghairi, hakuwahi kuoa mwari mimi peke yangu. Basi Bibi Fatima alikuwa akiumia, anajifakhirisha kwamba yeye ndio bikra wa pekee aliolewa na Mtume, hata mama yangu. Sasa Bibi Fatima akimtetea mama yake Bibi Khadija akisema, lakini Mtume alikuwa akimpenda sana mama yangu Bibi Khadija. Alikuwa akimpenda sana, mambo ya kike unajua, akimpenda sana, lakini mimi ndo bikra, hajawahi kuolewa akiwa bikra. Basi analia analia, Mtume sala salam anamuona Bibi Fatima, unalia nini? Akaambia Aisha ameniambia kwamba yeye ndo bikra, mamangu hakuolewa akiwa bikra, tayari alikuwa ashaolewa na waume wawili, baadaye ndo ukaja ukamwoa wewe. Akamwambia hilo tu. Siku ya pili akikwambia, mwambie kama wewe Aisha uliolewa na babangu ukiwa bikra, na mamangu alimuoa Mtume, Mtume akiwa bikra hajaoa mke mwingine yoyote. Si amekwisha? Angalieni siasa ndugu zangu, na namna ya watu wanavyoishi na watu. Sio hapa atanitambua, anasema maneno haya yeye nani? Nimekuzawij au umenizawija? Mambo hayo yalikuwa hayapo katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni hikma tatafajjaru min baini janabat. Basi Fatima anamsubiri kwa hamu Aisha, anamwambia kama wewe uliolewa na babangu ukiwa bikra pekee, na mamangu amemoa babangu, babangu akiwa ni bikra hajawahi kuoa mke yoyote, yeye ndo wa mwanzo sasa anaoana na mamangu. Kweli hapo amenipata. Hapo sasa amenipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam kesi za vijana alikuwa anazitatua kidiplomasia. Yupo kijana shahwa ilikuwa imepanda 99.9.9 imepanda, na mnajua vijana ikifika stage hiyo anaweza akabaka hata kuku. Kwani hamjasikia kuku amebaka au mbuzi au ng'ombe au nini, wanabaka. Mungu atusalim salama na tabia hizo. Basi zimefika stage hiyo, akaenda akamwambia Mtume. Kakaa Mtume na sahaba zake, kila akifikiria bwana zina ni haramu. Allah sema wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila, na madhambi yake makubwa, rajmun hatta almaut au mi'atu jalda lishab. Sasa naona nifanye nini mimi? Bora niende kwa yule yule alioletewa Qur'ani akaambiwa zina ni haramu, nikamuombe ruksa. Akenda akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, ya Rasulullah, nimekuja. Unataka nini? Nipe ruksa ya kwenda kuzini, mambo yamekuwa mabaya. Sahaba anasemaje? Anasema anataka authority ya kwenda kufanya zina, permit, ruksa kwa Mtume aichukue ende akazini, angalau kidogo ashushe presha yake. Sahaba akanyanyuka, unamwambia Mtume maneno haya, huna adabu? Mtume akambia, kaeni kaeni, kaeni, nenda wapi? Atasemaje maneno? Kaeni, da'u da'u, khallu baini wa bainah, niacheni mimi na yeye moja kwa moja, nikae tulieni. Madha taqulu ya fata, unasemaje kijana? Njoo karibu na mimi, unasemaje? Narudia Mtume, hebu sema nikusikie vizuri. Nisema uridu an ta'dhana li bizina ya Rasulullah, nataka unipe ruhusa ya kwenda kuzini ya Rasulullah. Mtume akakamata kifua chake kama daktari anavyopima mapigo, akakuta damu imeshafanya mawimbi hasa katika mwili wake, mawimbi ya damu yanachemka. Allahu akbar, kichwa hakifanyi kazi tena. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akajua kijana huyu anahitaji dawa, tena dawa ile ambayo itamfanya arudi katika hali yake ya kawaida. Madha turid, unataka nini? Idhan li bizina, nataka kwenda kuzini. Mtume akamuuliza, afatardahu li ummik, ikiwa kawaida yangu mimi Mtume nitakuwa nawapa watu ruksa ya kwenda kuzini, nataka nikuulize swali, unaridhika wewe kumwona mamako anafanya uchafu huu, anazini au anaziniwa, mamako aliyekuzaa?
Sasa Rasulullah, abada, mamangu afanye kitendo hicho aliyenizaa mimi? Abadan ya Rasul, siridhiki. Akaambia basi nikikupa ruksa utakwenda kuzini na mama wa mtu. Wala nas yarduna liummahatihim dhalik, wala hao watu hawaridhiki kwa mama zao kufanya hayo. Akaambia acha mama, afatardahu li ukhtik, niambie unaridhika kwa dadako? Akaambia la ya Rasulullah, dadangu hapana. Akamwambia basi nitakapokupa idhini ya kwenda kuzini utazini na dada wa mtu. Wala nas yarduna bidhalik, watu hawatoridhika kuziniwa dada zao. Afatardahu li khalatik, halo yako je? Akamhesabia wale watu wanawake katika familia yake, kila anayetajiwa anasema a. Mwisho akamwambia na sasa hao watu kama hawa we huridhiki watu wako wafanyiwe, sema ma la tardahu li nafsika wa li ahli baitika kaifa tardahu li ghairika min almuslimin, jambo ambalo hukuridhika nalo kwa mamako wala dadako wala alo yako wala shangazi yako wala vipi unaridhika kwenda kuwafanyia watu wengine? Kapiga Mtume kofi katika moyo wake akasema, Allahumma tahhir qalba, Allahumma ighfir dhanba, Allahumma hassin farjaha. Dua tatu Mtume akamwombea, kama dozi hiyo anapewa mara tatu. Ya Rab, mtahirishe moyo wake. Moyo una mambo unataka utahirishwe, na ndio maana leo sasa hivi wewe uko katika darsa kama hizi zinatoa zile kutu zilizokuwa katika nini, moyo. Moyo unataka kutahirishwa, kwa sababu moyo ukijaa matamanio, tulisema hapa, idha muliatil qulubu hawan wa shahwa, moyo ukijazwa matamanio na shahwa, kitakachofuata ni nini? Thara albatnu walfarj, mapinduzi yatafanywa na utupu na tumbo. Tumbo na utupu itakupeleka mbio, kwa sababu moyo umejaa nini? Uchafu wa matamanio. Itakuwa bora mkono wenye kinywani, si halali si haramu, hujali. Itakuwa chochote yoyote utakayempata tu, utupu na utumbo ndio utakuwa unakushughulisha. Allahumma tahhir qalba, ya Rabbi, mtahirishe moyo wake kijana huyu. Waghfir dhanba, msamehe makosa yake. Wahassin farja, na izuie na machafu tupu yake. Msikilize kijana aliyekwenda kwa Mtume kama mgonjwa sasa, anaondoka kwa daktari, anasema fakharajtu min indi rasulillah, nikaondoka pale kwa bwana Mtume. Walaisa ala wajhi al-ardi ahabbu ilayya min rasulillah, hakuna mtu anayependeza, laisa ahabba ilayya, ni hakuna ninayempenda sana katika moyo wangu kama Mtume. Nimekwenda pale natamani sana zinaa na ndiyo ninayoipenda, lakini nimeondoka pale, Mtume ndo amechukua nafasi ya kwanza katika moyo. Anapenda Mtume kuliko mtu yeyote mwingine. Solution hii ikapatikana. Na si huyu tu, Abbas alikuwa na mwanawe akiitwa Fadl ibn Abbas. Ulama usira wanasema Fadl alikuwa ni waladun wasim, shabun wasim, yani handsome boy, kijana mzuri. Wakati wa hijjatul wada, Bwana Mtume alimpandisha nyuma ya farasi wake au ngamia wake Fadl ibn Abbas. Kufika katika maeneo ya Jamarat, Fadl ibn Abbas akaona kundi la wanawake linakuja. Katika ile kundi kulikuwa na mwanamke mmoja mrembo sana. Fadl ibn Abbas hakuweza kujizuia, akawa anamtolea macho yule mwanamke. Mtume akagundua kwamba huko nyuma yuko kijana, kesha lenga kumtizama mtoto wa kike. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtizama Abbas, anaona ameshikilia bado anamtizama, akaushika uso wake akamgeuza upande wa pili, akakamata tu kidevu chake hivi na akiangalia huku huku, hatari, danger. Fadl ibn Abbas, kwa sababu yule mwanamke alikuwa mzuri, akarudisha tena uso kule kule, sikapelekwa hivi kama feni, akarudisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkamata tena mara ya pili, akamgeuza. Yule mwanamke Ndio yule aliokuja kwa Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, mamangu amepatikana katika faradhi ya haji, mtu mzima hawezi kuthubutu katika kipando, je, naweza kumhijia? Mkisikia suala hilo, alikuwa anauliza huyo mwanamke, naweza nikamhijia mamangu? Basi alikuwa mrembo sana kiasi kwamba Fadlu hata lile suala hashughuliki nalo, anashughulika kumtizama yule, na Mtume anamgeuza mara tatu. Mtume amemgeuza Fadlu. Mwisho ami yake Mtume ambaye ni babake Fadli akamwambia, Rasulullah, utaivunja shingo ya mwana wa ndugu yako, utaivunja kila wakati. Akaambia, nimemwona kijana anamtizama kijana mwenzake, falam amanu shaitanu bainahuma, shetani ataingia kati, hakuna amani hapo. Inna mithli hadha alyawm, namwambia Fadli, leo mfano wa siku ya leo, man hafidha lisanahu wa basarahu wa farjahu, atakayehifadhi ulimi wake na masikio na macho yake na utupu wake, ghafara Allahu la, Allah atamsamehe makosa yake. Akamgeuza. Hivi ndivyo wanavyotreat mtume watu. Ingekuwa mashehe wetu wa leo, mwanafunzi angepigwa ngumi na shekhe wake sio kukosa adabu. Lakini mtume kalitreat swala hili katika njia nzuri kabisa. Huyu ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, Abu Bakr ndo mrahimu kuliko katika umma wangu, wa ashadduhum, na mkali wao katika dini Umar, mkali katika dini ya Umar. Umar siku moja watu wanahiji wanahajir kutoka Makka kwenda Madina, lakini Waislamu walikuwa wanahajir kwa siri, wanakwenda zao khufiatan, asionekane na mtu. Yeye akenda akawaambia wale vigogo wale Makuraishi, nasikia mnawazuia watu wasihame, Waislamu wanaondoka wanaenda Madina, pia mnawazuia wasihame. Sasa kwa taarifa yenu, mimi nimekuja kuwapa taarifa, kesho baada salati alfajri nahama alfajiri mapema na kwenda zangu Madina. Sasa natoa taarifa, kama hamna habari jueni. Wenzake wanahama kwa siri, yeye anakwenda anawaambia kesho ni siku yangu ya kuondoka, nahama, lakini natoa taarifa, man arada an yuyatima waladahu, atakayetaka mtoto wake awe yatima, au yurammila zawjatahu, au mkewe awe mjane, au yuthaqila ummahu, au mamake awe hana mtoto. Mtu yoyote anayetaka mambo matatu hayo ya msibu, falyatba'ani ghadan waraa hadha alwadi ba'da alfajr, asubuhi kesho anifuate nyuma ya jangwa hili baada ya alfajiri. Anataka mtu awe yatima mwanawe aje, anataka mtu awe mjane mkewe anifuate, anataka mtu mamake asiwe na mtoto anifuate, na mimi nitakuwa hapo asubuhi. Umar ni shadid. Alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, alasna ala haq, sisi tuko katika haki? Naam. Alaisu ala albatil, si wao wako katika batil? Sema naam. Falima alkhufia, mbona tumejificha? Tutoke ya Rasulullah. Wakatoka. Kutoka katika viwanja vya Makka, watu wanapiga takbir, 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 makafiri wanatoka, wanasema kuna nini? Unaona Umar amesilimu yuko mbele na Hamza, anasema tumekwisha. Umar kienda kule, nusra ikawa kubwa sana kwa kusilimu kwake, na ule ukali wake ulifanya kazi. Huyu ndio anayepewa kazi ya nini? Ashaddu nnas, mkali wao. Na yeye alikuwa na hikma kama za Mtume. Aliposilimu Umar, alikuwa anataka watu wote wapate habari ulimwengu mzima kama kasilimu, isaidie hiyo. Sasa alitafuta mbinu za kueneza habari za kusilimu kwake, hapati. Siku moja akawauliza jamaa, ni nani ambaye hafichi siri katika Makuraishi? Mnamjua huyo hana siri? Akamwambia yupo bwana mmoja anaitwa Jamil, huyo hana siri bwana, huyo ukimhadithia siri yako mtaa mzima watajua. Asema huyo namtaka mimi. Basi walipokuwa katika Alkaaba ile, akaonyeshwa yule pale, yule ndo asokuwa na siri. Akaenda akamfuata, akamwambia ya Jamil, pole pole, akamwambia hal taktumu li sirran, na jambo la siri naomba usimwambie mtu. Sio lengo lake. Kuna jambo la siri usimwambie mtu. Kaambia nini? Sema laqad aslamtu wattaba'tu Muhammadan, Nimesilimu, nimemfuata Muhammad. Hii ni siri, usimwambie mtu. Anasema nilipomaliza tu sikukamilisha ile Muhammad, kanyanyuka kama mshale, ya jamaa laqad aslama Umar. Ya mgambo, jamani, kuweni na habari ya Umar, kisha niko nyuma yake mimi, yeye yuko mbele. Laqad saba Umar, laqad yeye anasema aslamtu, sio sabatu, aslamtu, anamrekebisha aslamtu. Maana kila jambo mpe mtu wake. Sasa huyu ndo mtu wake huyu. Hata mambo hayo yana watu wake. Wale watu ambao hawafichi siri pia tunawahitaji. Kama kuna mambo yetu ambayo tunataka yaenee pia wao tunaweza tukawatumia. Ni sawa sawa na yule mtu aliyokuwa na big mouth, kazi yake yeye kusema tu, hiyo inahitajika. Kule kusema kwingi pia kunasaidia. Kwa hiyo Saidna Umar ndo ashaddu nnas aqdahum ahya asdaquhum haya, mwenye haya. Na haya ni tabia kubwa tukufu ambayo inamfanya mtu ajizuie kufanya machafu na maovu. Uthman ibn Affan aqdahu, alikuwa qadhi Saidna Ali. Saidna Umar alikuwa akisema a'udhu billahi min majlisin laysa fiha Ali ibn Abi Talib, namwomba Mungu asije akanipa cheo nikawa katika majlisi ambayo hayupo Ali ibn Abi Talib. Yani alikuwa Ali ibn Abi Talib muhimu sana katika majlisi ya Umar. Wakija watu na kesi, ndeni kwa Ali mkahukumiwa. Hata zile kesi tata kabisa zilikuwa zikifika kwa Ali ibn Abi Talib zinatulia. Siku moja kulikuwa na watu walimvamia mtu wakampora majambazi, wakamuua, wakachukua na hela zake. Sasa kila kesi anayehukumu anashindwa, kwa sababu walikuwa wakihukumiwa haifiki pahala kwamba wakajulikana, wanarusha. Wakapelekwa kwa Ali ibn Abi Talib, akasema nyinyi mna matatizo, mnawahukumu hawa watu njia ambayo sio, waleteni. Wakahukumiwa. Akasema nileteni kundi la watu kama 50. Wakaletwa. Akasema nyinyi kaeni pale, alafu sasa hawa waliokuwa wanahukumiwa waekeni mbali mbali, msiwaeke pahala pamoja. Wakaekwa mbali mbali, mmoja kaekwa huko, mmoja kaekwa huko, alafu wakaekwa ambapo hawaoni kinachoendelea, lakini wakawa hawako mbali sana na mahakama. Ali ibn Abi Talib akasema sasa nileteni mmoja mmoja. Akaletwa wa kwanza, akawaambia wale watu, kundi la watu, kila nikimuuliza maswali mawili matatu manne, nyi pigeni takbiri kwa nguvu, alafu niachie mimi, nikiwaambia takbiri mnapiga. Kaja yule bwana akaulizwa mtu wa kwanza katika majambazi wale, mlimuua mkamwibia, ni kweli si kweli? Bwana, si kweli. Mlikuwa wangapi? Mlikuwa nini? Ah, si kweli. Hela inasemekana zilikuwa fulani, ni kweli? La, si kweli. Pigeni takbiri, takbiri, Allahu akbar. Wale waliofungiwa kule sema, ah, jamaa kishatuuza. Sikia huko watu wanasherehekea, maanake ile psychologically wale wakaona, oh, tumekwisha, mbona kabanwa huyo, kabanwa mpaka kasema, watu wanasherehekea ushindi. Oh. Swali la pili la tatu, Allahu akbar. Jamaa akasema mimi nilijua tu ile bwana hawezi kustahimili. Kaitwa wa pili, ulikuwepo sikuwepo? Ah, mimi sikuwepo. Takbir, Allah na wa pili, wale waliobaki tumekwisha, yani hao wote wamekwenda wametumaliza, wametuuza. Watatu walipokuja sema, bwana, mimi nitasema ukweli, yani kweli kabisa, sisi tuliiba, lakini mimi sikuwepo. Hao watatu hao ndio walikuwepo. Mimi nilifuatwa siku hiyo tu nikaambiwa nihifadhi mzigo, lakini wauaji hasani hao. Maana anasema mimi washaniuza hawa, zile takbiri zote zile, ina maana umeona eh? Kwa hiyo ukiwa jaji sio uwe educated tu, una uwe na hikma. Elimu bila hikma haiendi mbali. Elimu, alilmu wal hikma. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makadhi wote wa Mtume na Waislamu walikuwa na yaqadha ya hali ya juu. Hata siku moja Iyas walikuja watu wawili wanadaiana, mmoja amemrusha mwendini, mrusha hela nyingi sana. Imefika wakati wa kulipana, anambia hukunipa kitu. Kwenda kwa kadhi Iyas, kufika kadhi Kaambia kaeni hapo. Ehe, vipi? Asema huyu imefika wakati wa kunilipa, ameniruka. Ananiambia sikumpa kitu na mimi nilimpa pesa kadhaa. Kadhi akamuuliza yule anayedai, unakumbuka ulimpa pesa pahala gani siku hiyo? Sema ndio, kulikuwa na mti mkubwa, sisi tuko chini yake, mimi na huyu bwana tumekaa tukapeana, hatukuandikiana, lakini huo mti kama unazungumza utasema siku ya Kiyama. Akaambia kuna mti mkubwa pale, basi mimi nakuomba nenda kwenye huo mti mkubwa sasa hivi, huenda ukifika huko Mungu akakutanabahisha pesa zako ukazipata kwa njia yoyote. Alafu akamwacha yule mdaiwa yule anayedai kwamba mimi bwana hajanipa chochote na mimi sifahamu hayo mambo, huyu ananisingizia. Yule kamwacha pale pale, kamwambia yule mdai, nenda katika huo mti. Yule bwana akatoka akaenda zake, imechukua kama muda wa dakika 15 hivi. Yule bwana alioachwa pale kajisahau hivi, kakaa tu pale. Kadhi akamuuliza, unafikiria kishafika katika huo mti aliosema huyu bwana? Sema hajafika. Ala, kumbe unaujua mti wenyewe. Lipa pesa za watu, hamna ujanja. Wewe ulijuaje kama hajafika? Ina maana ni kweli katika huo mti huyu bwana anaujua. Sasa kitambo dakika 5, kwa sababu kama unaenda mbuyu mnene, mtu ukitoka hapa kwa miguu kama unapajua usema hajafika mtu. Saa moja sasa hivi kishafika na anarudi sasa. Ndio. Sasa wewe hujui huo mti, uliujuaje kama hajafika? Angalia hikma hiyo. Hiyo ina haja ya kusomeshwa katika mahakama. Na ndiyo maana wale mabahi criminal katika department za CID ni watu ambao wanatakiwa wawe na akili, wanakuteka akili, unaweza ukapata mtu anafanywa uchunguzi mpaka mwenyewe anasema bwana, ni kweli ni mimi. Huna njia. Ni vitu kama hivyo. Lakini anawekwa pahala mtu afaaye, sio mtu yoyote tu anachukuliwa from nowhere, wewe ndo imamu, wewe ndo kadha, wewe ndo kadha. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe elimu yenye manufaa na hikma na busara. Leo tumechukua muda mrefu, samahani sana kwa kuchukua muda wenu mwingi. Inshallah darsa zetu zinaendelea na kesho tutakuwa msikiti wa Mabaruani pale Mlandege, na hapa pia darsa inaendelea kama kawaida, darsa ya hadith ya Sheikh Khalid Muhammad. Zote hizi ni darsa zetu, na hapa ni muhimu zaidi kwa sababu wanafunzi kuna kitabu kile wanasomeshwa, tusiache kuhudhuria hizo darsa inshallah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithma wal fawza bil jannah wan najata minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.